Ndiyo,
Na juu ya vichwa majina ya makufuru.
ako na majina ya makufuru. Tunaulizana swali, nini maana ya makufuru? Nini maana ya makufuru? Ninarudia kidogo, labda kuna mtu ambaye anakuja mara ya kwanza. Nini maana ya makufuru? Yohana 10:33.
Yohana 10:33, maandiko matakatifu yanasema,
Mnyama ni serikali, lakini serikali ya kiibada na ni serikali ambayo iko na majina ya makufuru. Nini maana ya makufuru? Yohana 10:33, maandiko anasema
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema
kwa ajili ya kazi njema wewe Yesu, hatukupigi kwa mawe, na
hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
mwanadamu wa kawaida. Kumbe kukufuru ni mwanadamu kujifanya kuwa nani?
Mungu.
Kwa hiyo wapendwa, kuna mnyama anataka kuabudiwa, mwanadamu amejifanya Mungu. Ni serikali ama mwanadamu amejifanya Mungu, na hiyo serikali mwanadamu amejifanya Mungu, amechukua majina ya Mungu kama gani? Yohana 17:11.
Yohana 17:11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ubarikiwe. Sasa sikiza kwa makini, wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
nami nami. Kwa hivyo ni serikali ya Baba Mtakatifu ndio serikali inataka kuabudiwa, lakini serikali wakati inataka kuabudiwa, kuna serikali nyingine ya pili, serikali ya Marekani inaipigia ndebe. Serikali ya Marekani tuliangalia jana na tukaona vile inapigia ndebe serikali ya Vatican, ili serikali ya Vatican watu wote dunia nzima wakubaliana hii serikali, waingie kwenye ibada hii serikali. Hii serikali iko na mafundisho ambayo itafanya dunia yote wakubaliane nayo, na hii serikali ya Marekani ndio itafanya watu wote waingie kwenye ibada ya serikali hii ya kwanza ya Vatican, serikali ya Baba Mtakatifu, serikali ya kanisa la Roma, serikali ya kanisa Katoliki la Roma. Wapendwa, kuna uasi wa mwisho duniani na dunia inaandaliwa na baadhi ya uasi wa mwisho duniani. Jana tuliangalia, lakini leo sitaki tuangalie uasi. Leo nataka tuangalie ni vipi watu wataingizwa katika uasi wa mwisho duniani, ni vipi watu watashawishiwa ili waingie katika uasi wa mwisho duniani. Ufunuo 13:13, anza 12, teremka.
13:12 inasema, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanye dunia na wote wakao ndani yake
Safi, ndiyo, safi. Maandiko yanasema Marekani watafanya dunia na wote wanaokaa ndani ya dunia
wamsujudie yule mnyama wa kwanza
waabudu serikali ya kipapa, serikali ya kikanisa. Ndiyo
ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
walipokea, ni serikali ambayo ilipokea jeraha la mauti. Kwa njia gani? Serikali hiyo ilitawala kipindi cha zama za giza mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 1260 kutoka mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798. Wakatesa watu wengi wa Mungu, watu wa Mungu wakauawa, wengi wakateswa, wengi wakachoma moto. Kukainuka wana matengenezo, kukainuka kina Martin Luther, John Wesley, John Calvin, wakafanya matengenezo. Kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Bible Believing Waldenses. Walisoma Biblia kama imejificha kwa milima, walitafuta kuuawa na kanisa la Roma, na viongozi wa kanisa la Roma waliwatafuta kuwaua mpaka ilipofika mwaka 1798, 1798 AD, Mungu akaruhusu serikali ya kipapa ipokee jeraha la mauti. Kwa njia gani? Papa Pius wa sita akachukuliwa mateka akapelekwa Ufaransa na akakufia kule. Unabii Ufunuo 13 mstari wa 10 ukatimia. Hebu soma hiyo,
Ufunuo 13:10 inasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka,
twende. Maandiko anasema maana serikali ya kipapa walichukua watu wa Mungu wengi mateka, hata wakachukuliwa mateka. Twende.
mtu akiua kwa upanga
Na kwa sababu waliua watu wengi wa Mungu kwa upanga, hata Papa Pius wa sita akauawa kwa upanga chini ya mfalme alikuwa anaitwa Napoleon.
atauawa kwa upanga.
General Barthi alitumwa na Napoleon wa kutoka Ufaransa. Wapendwa, lakini serikali ya Marekani ikawa nayo inainuka duniani. Serikali ya Marekani inataka kufanya watu wote wanaokaa duniani waabudu hiyo serikali ambayo ilikuwa, kisha inarudi tena duniani. Kuna kipindi ambayo alipokea jela mauti, ikawa ni kanisa imebaki bila kiongozi wa kiserikali ambaye ni papa, lakini hiyo serikali inarudi tena. Ufunuo 13 mstari wa 8. Hii serikali inaenda kupata nguvu tena duniani Na ndio nakuonyesha ni nani wanaipigia ndebe wa kwanza. Soma hiyo.
Na watu wote wakaao juu ya nchi
Maandiko yanasema Ufunuo 13:8, watu wote wanaokaa juu ya nchi
watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
safi watamwabudu wakati gani? Ufunuo 13, soma mstari wa 3 na wa 4.
13:3 Ufunuo inasema
Twende.
nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, la mauti likapona.
Kana na pigo lake. Twende.
Dunia yote ikamstajabia mnyama yule,
Dunia yote inaenda kustaajabia serikali ya kipapa,
wakamsujudu yule joka,
na watu wanaenda kuabudu joka shetani,
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
maana joka shetani amepea serikali ya kipapa uwezo wake,
Na wakamsujudu yule mnyama wakisema,
na watu wataabudu hiyo serikali ya kipapa wakisema,
ni nani afanana na mnyama huyu?
nani anafanya hii serikali?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Nani ako na uwezo wa kufanya vita na hiyo serikali? Sasa msomaji, ili watu waingie kwenye ibada hiyo.
Naam.
Sasa soma Ufunuo 13:13.
13:13 Ufunuo inasema, amina, inasema naye afanye ishara kubwa.
Ubarikiwe. Maandiko yanasema naye atafanya ishara kubwa kuanzia Marekani, maana serikali ya Marekani imetengenezwa, tuliangalia jana, sitaki kurudia sana mambo tulizungumza jana. Serikali ya Marekani imetengenezwa na mambo mawili, imetengenezwa na misingi miwili. Msingi wa kwanza inaitwa republicanism, yaani ujamhuri. Msingi wa pili ni msingi ambao unaitwa Protestantism. Sasa upande wa Protestanti watafanya miujiza mikubwa. Soma.
Inasema naye afanye ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
Kuanzia Marekani watafanya miujiza mikubwa hata ya kuitisha moto ushuke kutoka mbinguni uje.
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi
Safi. Kumbe wale ambao wanaletewa miujiza hata kuitisha mpaka moto kushuka kutoka mbinguni, kumbe anataka kukukosea, naye atawakosesha wale ambao wanakaa juu ya nchi.
kukosesha kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Twende. Safi. Aliye tulia. Kumbe ni sanamu ya mnyama inaenda kutengenezwa kupitia miujiza ya uongo. Sanamu ya mnyama inaenda kutengenezwa kutumia miujiza ya uongo. Msomaji, hiyo miujiza ya uongo inaitisha moto, na ndio maana leo ndani ya makanisa utasikia wakisema chomeka moto, sema fire, sema moto, sema fire, kama hii.
Naam.
Meant to keep fire. Whoa. Oh, fire.
Angalia
Fire. Fire. Whoa.
miujiza ya kuitisha moto.
That's glorious. Fire on you! Fire on you, kid. Right. Look at this on you young people. Look at this.
Huyu anaitwa Benny Hinn kutoka Marekani. Kwa hivyo wa kwanza kuleta miujiza ya uongo mpaka ya kuitisha moto. Toa hiyo karatasi. Mpaka ya kuitisha moto. Wanaanza Marekani. Marekani ndio wanaanza. Kisha dunia yote inashawishika. Wahubiri wa uongo wanachukua tabia za wahubiri wa Marekani wanaofanya miujiza ya uongo mpaka ya kuitisha moto. Unasikia chomeka moto, sema fire, sema moto, receive, pokea moto, pokea moto wa Bwana. Ni miujiza ya uongo ambayo itaingiza watu katika uasi wa mwisho duniani. Najua leo upepo ni mkali na uko na baridi, na najua watu wanaogopa hiyo, lakini hebu sikiza kidogo. Maandiko yanatuambia ya kwamba kuna miujiza ambayo itafanywa ya kuitisha mpaka moto ushuke kutoka mbinguni na utadanganya watu. Na ndio maana shetani anajua hivyo, na kwa sababu anajua hivyo Ameanza kuandaa wahubiri na ameanza kuandaa watu akitumia miujiza mpaka ya kuitisha moto, ili watu katika mawazo yao wazoee kuitishiwa moto, ili wakati moto itaishiwa kutoka mbinguni, watu wengi watadanganyika, watasema hiyo moto ni ya Mungu, kumbe si ya Mungu. Ukiingia kanisa lolote usikie anasema moto fire, moto fire, pokea moto, chomeka fire, chome. Hiyo kanisa toroka. Wanajiandaa kwa ajili ya alama ya mnyama, wanajiandaa kwa ajili ya chapa ya mnyama. Kwani unafikiria ni Marekani peke yake? Hapana, si Marekani peke yake, hata Kenya, hata Kenya.
Mikono
Na wakisema chomeka moto, sema fire, sema moto, moto wa Bwana. Ukisikia hivyo watu wanaanguka chini. Tutauliza nini kinaangusha watu? Angalia
mikono, kila madhabahu ya utasa nayavunja sasa, nayavunja sasa, nayavunja sasa, nayavunja sasa. Uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa, vunja uchawi wa utasa. Semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire.
sasa, hizi ndio vituko zinaendelea makanisani, mpaka wachungaji wametafuta mbinu ya kudadada ndarandara wake wa wenyewe. Alafu unaenda kanisa kama hiyo, mke wako anandarandaro na pasta anashikashika yeye kila mahali. Fire fire, sema moto moto, fire fire, akishikashika mke wako. Alafu unaruhusu mke wako enda kanisa kama hiyo. Hiyo kanisa toroka mbio, maana hiyo kanisa ni ya uongo, inaandaa watu kwa ajili ya alama mnyama. Sasa angalia sasa jambo la ajabu, watu wamefikiria wakisikia moto moto, fire, moto wa Bwana, ati roho wa Mungu kushuka kutoka roho wa Mungu. Wewe unadanganya ni roho wa Mungu. Sasa wacha nikuonyeshe si roho wa Mungu, ni roho wa nani? Kwanza nipe Yohana wa kwanza inasoma moja. Nikuonyesha hizi unasikia fire, mtu anaanguka. Fire, mtu anaanguka. Pokea, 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 watu wanaanguka. Mimi nataka nikuonyeshe leo kile kinaangusha watu makanisani si roho wa Mungu. Soma hiyo.
Maandiko matakatifu yanasema
Wewe unataka kuniambia ni roho wa Mungu huyu? Huyu. Angalia, angalia hii. Uniambie kama huyu ni roho wa Mungu huyu. Unataka kuniambia ni roho wa Mungu huyu anaandaa anavunja viti?
Pastors, are you ready? You want something? Take it.
Huyo ni roho.
That's yours tonight. You want it? You want it? Take it. You want it tonight? Take it. The power of the Holy Ghost. Take it. Oh, take it.
Ngoja. Ngoja. Niwaulize, huyu ni roho wa Mungu anavunja viti? Unaambiwa, do you want something? Do you want the Holy Ghost? Yani unataka Roho Mtakatifu. Do you want the Holy Ghost? Do you want the Holy Spirit? Take it. Unafanya unagonga kiti, unapiga soma zote. Na hii kitu haikufunga haikufungwa vizuri ama kunaendaje hapo? Unisaidie. Unisaidie leo, upepo ni mwingi. Vile tutafanya. Inua, inua. Tuinue tuone vile tutaifunga. Asante. Mnataka kuniambia ni roho wa Mungu? Kwanza tuangalie maandiko, tuulize Biblia. Je, ni roho wa Mungu anafanya kazi namna hiyo? Huyo ni roho wa Mungu? Mniambie hata nyinyi. Haya. Asante, wacha watumishi waangalie namna gani vile watafanya. Sasa msomaji, roho wa Mungu anafanya kazi namna hiyo, watu wanaanguka chini.
naam,
Akipokea mtu anaanguka, pokea mtu anaanguka, fire, moto, fire. Sasa tuulize Biblia, nini kinaangusha watu makanisani? Maana roho wa Mungu hajaiangusha mtu. Ushahidi Ezekieli 2:2. Ezekieli 2:2, roho wa Mungu hajaiangusha watu. Sasa ukiingia kanisa lolote uone pasta anasema receive, pokea, watu wanaanguka chini. Na unajua la ajabu mtumishi, la ajabu, huyo roho anaitishwanga na tuwimbo.
naam, naam.
Wewe umesikia mitume akiitisha roho na wimbo? Umesikia wakisema roho wa Mungu shuka, roho wa Mungu shuka, roho wa Mungu shuka, roho wa Mungu shuka. Hallelujah. May the Spirit of the Lord Come down. Amen. May the Spirit. Anza kuongea na Mungu wako, ongelesha Mungu wako. Anza kuongea na Mungu wako, rika baba, o makatana mayantu, o nzi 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 nzi, o kata giliberia, kata giliberia, na uache mtu avocado, maana uko na matunda mengi.
Panda mapipita baba.
O soda, Coca-Cola, Coca-Cola, mandazi, githeri, githeri, githeri ni na hizo zingine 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 zingine.
Ripa papa riba sheka. Riba sheka kata ngiriperia kabayuta.
O nzi nzi nzi.
Uai.
Alafu anaanza kusema pokea, receive, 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 receive fire from heaven, receive fire, receive roho wa Bwana, pokea roho wa Bwana. Watu wanaanguka chini, pu chini, pa pa chini, anaanguka, anaanza kupiga nduru. Alafu akianguka pasta anageuza, anashika mtu mkoo, anashika tumbo, anafinya, anasema toka pepo, sitoki, toka pepo, toka pepo, toka pepo, anapiga kofi, toka, anafinya koo, anapiga nduru. Mnataka kuniambia hizi sarakasi ni za Mungu?
Aje hapa.
Ni Yesu alifanya vitu kama hizo? Ni mitume alifanya vitu kama hizo? Kanisa kama hilo unaenda kufanya nini? Mniambie hata nyinyi kama watu hawajatapeliwa, mnaenda kufanya nini? Ni Mungu alisema watu wafanye vitu kama hizo. Sasa hebu angalia na usimsikize kwa makini. Hakuna roho wa Mungu anaangushanga watu. Andiko Ezekieli 2:2, twende.
Ezekieli 2 mstari wake wa pili nasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha,
Twende. Naye aliposema nami, roho ya Mungu ikaniingia, ikanigonganisha na meza, ikaniangusha chini.
ikanisimamisha, roho ikanisimamisha,
Kumbe roho wa Mungu akiingia mtu anafanya nini?
anasimama.
Leo marosi kwa makanisani, watu wakipokezwa wanapata, wanafanya nini? Pasa kuangi na roho wa Mungu anakuanga na nini? Kabisa Biblia saa hii 3:24 Ezekieli.
3:24 kitabu cha Ezekieli, maandiko matakatifu yanasema,
Je, mtu wa Mungu akipokea roho wa Mungu, je, anaanguka?
ndipo roho ile ikaniingia, ikanisimamisha kwa miguu yangu,
Roho ya Mungu ikaniingia. Kumbe roho wa Mungu akiingia mtu anafanya nini?
anasimama,
Ati roho wa Mungu akiingia mtu anafanya nini?
inamsimamisha.
Tuuliza, wakati wa Pentecost mitume walipokea roho. Je, walipoingiwa na roho wa Mungu walianguka ama vipi? Toka Mitume 2 anza 1.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentecost,
walikuwako wote mahali pamoja.
twende, kukaja ghafla,
Kukawa ghafla upepo kutoka mbinguni, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi,
ndiyo safi, ukajaza nchi, yani nyumba yote walioketi zilizo.
nyumba yote. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto.
Soma mstari wa 4.
Mstari wake wa 4 nasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote mitume wakajazwa, mitume wote wakajazwa.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
14.
Lakini
Ati na
Petro akasimama pamoja na wale 11.
hapana, wakaanguka chini pamoja.
Wakasimama na wale 11
Kumbe Petro na mitume wengine 11 walipojazwa Roho Mtakatifu walifanya nini?
walisimama,
Leo makanisani watu wakipokeza Roho wanafanya nini?
wanaanguka
Huyo si Roho wa Mungu. Nini kinawaangusha? Marko 9:17. Ninapoweka video nyingine angalia. Ndio huyu mandevu naangusha watu makanisani. Mniambie kama huyu ni Roho wa Mungu. Marko 9:17. Na nataka kuonyesha nini kinaangusha watu makanisani.
Worship him. Now receive the Holy Spirit. Receive the baptism of the Holy Spirit.
Unaona vile anafanya? Anasema watu wanaanguka, si ndio wao wanaanguka?
kabisa kama gunia za mahindi,
Wewe unatoka kwako nyumbani vizuri, au kwangi na kifafa, alafu unaanguka. Alafu mnatuambia tuseme ni ukweli. Hii si ukweli.
na watu wamejaa.
Watu wamejaa kama njugu.
Mighty Father, Father, you are the Father of creation. You created the church. And now you are bringing Jesus. And you're looking for holy priesthood. You're looking for servants with fire. You're looking for committed men and women. Father, you want to purify them today. I welcome.
Ni mapasta hao, hao ni mapasta. Anasema fire, may your fire touch these pastors over here.
Na siku hiyo walikufa watu wengi.
We watu wamejaa kama njugu na wameenda kutapeliwa na kudanganywa, na wengine ni wachungaji wanasema tumeenda kupokea nguvu kutoka kwa nabii mkuu wa Bwana. Wanaenda kuchukua nguvu kutoka kwa nabii mkuu wa Bwana. Anaitwa nani?
Awor.
Nabii wa Owuor. Sasa wanaanguka chini. Msomaji, nini kinaangusha watu chini leo makanisani? 9:17 kitabu cha Marko, twende.
Maandiko matakatifu yanasema, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
Na yaseme. Twende. Ati
Nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo
ana ndiyo pepo anapompanga ati ati soma 9:20 hapo hapo.
humbwaga chini, humbwaga chini, humbwaga chini. 27 wakamleta kwake, hata alipomuona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagagaa akitokwa na povu,
Wakamleta kwake, alipokumuona pepo akamtia kifafa, ndiyo ati akaanza kugagaa kitoko na nini.
Na povu.
Leo ukiingia kanisani usikie watu wanaambiwa receive, wanaanguka chini, wanaanza kugagaa. Hiyo kanisa toroka, hiyo ni mapepo. Hiyo ni mapepo wa Mungu, ni mapepo. Kanisa lolote pastor anasema receive, watu wanaanguka chini, hiyo ni mapepo.
Ako na mapepo.
Na ukitaka kujua kwa kweli ni mapepo, si roho wa Mungu. Sikia, pastor huyu anafanya hivi, anasema wakati wamemaliza kuimba tu wimbo, si wameimba?
Naam.
Wakaanza kuongea kwa lugha zieleweki, si ndio?
Naam.
Pastor akisema receive, pokea, pokea, si watu wanaanza kuanguka chini?
Kabisa.
Wakimaliza kuanguka huwa anafanya nini?
Toka pepo.
Anaanza kuambia toka nini?
Pepo.
Kwa hivyo kumbe pastor alikuwa anajua ni pepo anawarushi, wakiisha anguka anawatoa.
Anawarushia, anawatoa.
Kwa hivyo anawachezea shere, amjai juu ya kwamba yeye anajua ya kwamba ni pepo anawarushia. Na kuna watu watatu hawafai kuanguka. Wasipoanguka watu watatu hawafai kuanguka peke yao, au wengine wasipoanguka pastor atasema wako na mapepo. Na kumbe hao wanaanguka ndio wako na mapepo, na ndio amewarushia pa mapepo. Watu wangapi hawafai kuanguka? Wa kwanza, kwa nini?
Cameraman, kwa sababu akianguka ata videos
Hiyo mahubiri haitachukuliwa ya kudanganya watu kwa TV.
kabisa.
Wa pili, mtu wa sadaka akianguka sadaka inapotea.
Mtu wa sadaka,
Watatu,
Asha,
pasta mwenyewe.
pasta
Maana pasta akianguka hiyo mahubiri inaishia wapi?
hapo.
Lakini wewe ukuwe wewe si wa kuokota sadaka, wewe si wa kurekodi mahubiri, na wewe si pasta ukose kuanguka. Utasikia huyu hapa ninaona kuna shetani hapa ndani, shetani tena. Na hawa wenye unatoa hawa wenye wameanguka unaambia toka pepo, toka. Unataka kila mtu aanguke ndio watu waseme uko na nguvu. Pokea, pokea, receive, mpaka wengine anasukuma na mkono ndio aanguke. Hiyo ni kutap, na watu wanatapeliwa bila kujua, na bado unaruhusu wako anaenda kanisa kama hiyo. Mzee, hutaki ukweli? Hata unaruhusu mke wako kwenda kwa kanisa kama hiyo. Watu wanarushwa mapepo hawajielewi, wamama wanaangusha, yaani roho anaangusha mpaka wamama, ana adabu, anaangusha wamama, maleso yanaanza kutafuta kuwafunika. Unaona? Hizi ni roho gani? Hii ni roho gani na siko na mpango gani, msomaji?
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 inasema, wapenzi, msiamini kila roho,
Twende. Hata sisi tunaambia watu katika eneo hili msiamini kila roho, kwamba kwa nini?
bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Wacha tuanze kujaribu roho. Roho yeyote ambayo inafanya watu wanaanguka, hiyo ni mapepo, si roho wa Mungu. Tabia ya pili ambayo itatufanya tuelewe hii roho si ya Mungu, unajua ni gani? Ufunuo 16:13, barikiwa.
Ufunuo 16:13 inasema,
Leo maelfu ya watu wako gizani, kazi yao ni kuinua mikono juu, wanapokezwa kitu wajui ni nini. Je, kwanza kabla hujasoma hiyo, weka kama hapo, tunarudi.
Naam.
Nataka nikuonyeshe ni maroho gani zinatawala makanisa leo. Alafu anasema ni roho wa Mungu. Amtoka na roho wa Mungu, roho wa Mungu na ni roho ya shetani. Mwenye mnasema ni roho wa Mungu na ni mapepo hayo. Msomaji, nipe Yohana wa kwanza 14:16, twende.
Naam. Yohana
Yohana Injili 14:15 mpaka 16. Barikiwa.
Yohana 14:16 inasema
Twende. Anza 15.
inasema mkinipenda mtashika amri zangu,
Mkinipenda. Twende. Mkinipenda mtashika amri zangu, naye
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli,
ili ndiye. Kumbe Roho wa kweli anakaa na waumini ambao wamekubali kushika amri za Mungu hata.
hata milele.
Kumbe hakujangi siku ya Jumapili peke yake, kumbe hakuji siku ya Sabato peke yake, anakaa na waumini hata leo.
Hapana, hapana, hata milele.
Leo makanisani, siku hizi zingine zote roho mteja, ile siku ya ibada ndio wanaitisha roho. Roho wa Mungu shuka, shuka Baba, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Mungu shuka, tembea pamoja nasi jioni ya leo, mchana wa leo tunaomba roho. Roho anaitishwa kila siku ya ibada, lakini siku zingine hana roho. Utakuwa na roho, utakuwa na roho na uchukue mkebe ya makaa ubonde, makaa isiingie mingi, na useme bado kuna roho wa Mungu. Ile pesa unaibia watu ukiuza makaa, baada ya kubonda mikebe ndio utaenda kubeba upeleke kanisani uonge pata, maana Mungu haongwi, ndio akupokeze roho. Na badala ya kukupokeza roho wa kweli anakupokeza mapepo, maana ulikataa roho wa Mungu. Maana roho wa Mungu anakaa ndani ya wale ambao wanamtii Mungu, si mikora. Msomaji andiko Matendo ya Mitume 5. Roho wa Mungu anakaa ndani ya wale ambao wamekubali kumtii Mungu. Sasa wale ambao wanakataa amri za Mungu watapata roho wa Mungu wapi? Na ukiangalia watu wowote, msomaji, watu wowote ambao wamekataa amri za Mungu leo ndio wanapokezwa hizi roho.
Na
Tunasema hakuna haja ya sheria za Mungu, hakuna sheria ziliisha, hakuna sheria ziliisha msalaba. Wakati wanasema hivyo, hao ndio wanapokezwa roho, wanaanguka hao. Ndio makanisa hii inaangusha watu, pasa anaangusha watu, maana wamekataa amri za Mungu. Soma
umesema Matendo ya Mitume 5
mstari wa 29.
mstari wa 29 inasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Nini? Teremka 32 nzuri, soma.
32 Maandiko matakatifu yanasema,
Matendo ya Mitume 5:32 nasema,
na sisi tu mashahidi wa mambo haya
na sisi tu mashahidi wa mambo hayo pamoja na Roho Mtakatifu.
pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Kumbe Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani ya wale ambao wanatii nani?
Mungu.
Na wale ambao wamekataa kutii Mungu atakuwa na Roho wa Mungu?
Hapana.
Hapana, labda hii mapepo inaangusha watu makanisani. Ndio maana kanisa lolote mtu anakataa, mtu yeyote anakataa amri za Mungu, ndio unaona ndio hawa wanapokeza roho za uongo, wanaanguka chini. Na mtu akiwa na swali, si tuko hapa, tuko tayari kuuliza maswali. Sasa msomaji, Ufunuo 16:13, soma hiyo.
Naam. 16:13 inasema, nikaona roho tatu za uchafu
Barikiwa. Yohana alipoangalia akaona si roho zote za Mungu, akasema aliona roho tatu za uchafu.
zilizofanana vyura, zilizofanana vyura
Ati kumbe roho hizo zinafanya nini?
na vyura za uchafu.
Akaona roho tatu za uchafu. Roho za Mungu zinaweza kuwa roho za uchafu.
Hapana.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura,
Zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama
njoka, shetani, mnyama, serikali ya mpinga Kristo ya kipapa,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
kuanzia Uprotestanti Marekani na kwenda dunia nzima.
Hizi ndizo roho za mashetani
Hizo ndizo roho za mashetani. Kumbe roho za mashetani zinafanya nini?
na vyura zifanyazo ishara ishara
Twende, zinafanya. Kumbe ukisikia watu wakisema tunafanya miujiza, tunafanya miujiza, wewe usiamini kila roho, maana hata roho za mashetani zinafanya miujiza.
miujiza zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote,
Twende, hizi ni roho za mashetani zinafanya miujiza, zinatoka na kuendea wa kwanza kutekwa ni wafalme wa dunia, zinatoka na kuendea wafalme wa dunia.
kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Kumbe kuna vita za mwisho duniani, wafalme wa dunia watahusishwa, na ili wahusishwe kwanza na kusanya na roho za uchafu za uongo ambazo zinafanya miujiza. Kwa hiyo ukiona wahubiri wanafanya miujiza, wanafanya miujiza, ukitaka kuelewa kama hiyo miujiza ni ya Mungu, angalia roho gani wanatumia. Ukitaka kuzielewa hizo roho, unaangalia chura. Mtumishi, umeiona chura?
Naam.
Wale ambao hawajaona chura, chura ndio hao. Chura anafanya nini?
Anarukaruka, anarukaruka.
Ati chura anafanya nini? Nikamsikia mwingine hapa, nyinyi mnakataa kurukaruka, mniambie ni nani ambaye rukaruka kwa kanisa? Toa andiko.
Munitolee mtume nani ama nabii mugani alirukaruka ndani ya kanisa? Kama mko na hiyo andiko leteni. Si tuko hapa?
Naam.
Tunaongea hadharani Sasa kanisa lolote wanarukaruka wanatumia roho tatu za chura za uchafu.
kabisa.
Angalia hizi tabia za kurukaruka hizi.
Twende. Mdogo mdogo. Anashika gitaa. Piga piga piga. Du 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 du. Du du du. Dan dan dan. Du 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 du. Wang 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 wang. Kwek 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 kwek. Du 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 du. La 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 la. Amka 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 amka. Hii gele gele. Aishi niende pale. Alo, ye korido. Hakuna wakorido hapa.
Sawa. Kwa hiyo hizi tabia za kurukaruka makanisani si tabia za Roho wa Mungu. Mitume walipoimba nyimbo hawakurukaruka. Nipe andiko msomaji, Mathayo.
Mathayo 26.
Nipe mstari wake wa 29 na 30. Hakuna nabii yeyote wala mtume yeyote alirukaruka ndani ya kanisa. Hakuna. Hata Miriam haikuwa ni ndani ya kanisa. Kanisa la Mungu hakuna kurukaruka. Hata Daudi hakurukaruka ndani ya kanisa. Daudi hakudhubutu kufanya hivyo. Daudi alicheza, na hata si kurukaruka, alicheza barabarani wakitoka kuchukua sanduku la agano la Bwana. Baada ya kupata ushindi akafurahi, wakarukaruka kwa barabara. Lakini ukiingia kwa kanisa, Daudi anajua ya kwamba katika ibada ya Mungu kuna utaratibu, si mambo ya kurukaruka. Soma hiyo kwanza.
26 29 inasema, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa mzabibu,
Twende. Huyu ni Yesu anasema sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa mzabibu
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Twende.
Nao walipokwisha kuimba,
Yesu pamoja na wanafunzi wake walipomaliza
kuimba,
kumbe hawakurukaruka.
Hapana.
Walifanya nini?
Waliimba.
Ati walifanya nini?
Waliimba.
Walirukaruka?
Hapana.
Kama angerukaruka si tungeambiwa aliimba na akarukaruka Tulia.
kabisa.
Kwa hiyo mambo ya kurukaruka ni roho za mashetani, si roho ya Mungu. Ni roho za mashetani ndio zinafanya kazi makanisani, roho za mashetani. Ndio unaona leo watu wanarukaruka. Msomaji, katika ibada ya hekalu na ndani ya ibada ya kanisa watu wanafaa kufanya ibada wakiwa wanakaa aje?
Naam.
Msomaji, Ndio maana msomaji, kabla sijaendelea sana unaona mpaka pasta mwingine anarukaruka huyu.
Naam. Naam. Kabisa.
Ababayiswa uSathane namhlanje nabahlwitha, namhlanje badedela ngegama likaJesu.
Angalia. Ona? Pasta anarukaruka mpaka anaanguka, pasta anarukaruka mpaka anaanguka. Maana roho ambazo zimewaingia si roho wa Mungu, ni roho za mashetani. Roho wa Mungu ni mtulivu, roho wa Mungu ana fujo hizi za kurukaruka. Msemaji, Mimi nataka tutumie Biblia vizuri kwa halali ieleweke.
Naam.
Sasa msomaji, tabia ya pili ya chura ni ya kurukaruka, tabia ya kwanza ni ya kurukaruka, tabia ya pili ni ya kupiga kelele. Hebu kwanza enda Wafalme wa Pili, nikuonyeshe mahali watu walirukaruka. Mimi nataka nikuonyeshe wapi watu walikuwa wanarukaruka, alafu nikuonyeshe katika kanisa Mungu watu hawajai rukaruka.
Na watu wameanza kuchemuka. Sikia huko. Wafalme wa Kwanza 18.
Anza 10, soma kwanza 17.
18 17 inasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
17, barikiwa. Na iseme, Ahabu alipomwona Elija, Ni wewe unataabisha watu, twende.
Inasema naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako.
Kwa nini? Safi.
Kwa kuwa umeziacha amri za Bwana,
Ni kwa sababu alikuwa ameacha amri za Mungu,
nawe umewafuata Mabaali.
Swali, Watu wakiachana amri za Mungu za ibada, wafuate ibada za Baali, huwa wanafanya ibada yao kwa njia gani? 25
25 inasema
hapo, 18 25, twende.
Maandiko matakatifu yanasema, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja
Na yaseme, twende, maana wakati ibada ilifanyika hata kwa kutoa kafara. Twende, ndiyo.
mkamtengeneze kwanza, mara ninyi ndiyo wengi
Kumbe manabii wa uongo, manabii wa Baali ndio nakuanga.
wengi, mkalitie jina la Mungu wenu,
Twende. Wakaambiwa liitieni jina la Mungu wenu.
wala msitie moto chini.
Safi.
Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri.
Ndiyo, ndiyo. Ibada ya Baali inaanza asubuhi mpaka, lakini ya Mungu inaenda mpaka jioni.
Adhuhuri, jioni
Si leo tumeshinda ibada mpaka jioni?
kabisa,
Ngoja ibada ya Baali utaona inaanza mpaka adhuhuri.
asubuhi hata adhuhuri,
Ikifika saa 6, saa 7, saa 8 mwisho wanafunga kanisa wanaenda. Hiyo ni ibada ya Baali. Ibada ya Mungu inaenda mpaka jioni, jua linatua. Hii ya mpaka saa 6, saa 7, hiyo si ya Mungu, ni ya Baali. Soma usikie.
wakisema, E Baali utusikie.
Soma.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Ndiyo.
Nao wakarukaruka, nao wakarukaruka, nao wakarukaruka, nao wakarukaruka, nao wakarukaruka
Ati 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 Ibada ya Baali ni ya kurukaruka.
Anashika kitaa.
Hakuna ibada ya Mungu kama hii ya kurukaruka. Unaona?
Baba
Ibada za Baali za kurukaruka.
Namhlanje Namhlanje badedela.
Kurukaruka.
na makelele.
Na makelele. Unaona, ibada za kurukaruka si ibada za Mungu. Malizia andiko.
Imeandikwa nasema, nao manabii wa Baali wakarukaruka juu ya madhabahu waliotengeneza.
Twende. Walio, ndio maana unasikia kuna kuruka kwa ajabu. Rukia Yesu, rukia. Ruka, ruka, ruka ndani ya makanisa. Soma usikie.
Ikawa wakati wa dhuhuri,
Ulipofika wakati wa adhuhuri saa 6, saa 7,
Eliya akawafanyia dhihaka,
kumbe wahubiri wa ukweli huwa anafanyia wenye wako katika ibada za uongo. Pia Elijah akiwa ni nabii wa Mungu na mtumishi wa Mungu akawafanyia, alafu aje na siku.
dhihaka, dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu.
Kumbe ndio maana ndani ya makanisa wanaitwa kwa sauti kuu. Unasikia hori kababa, o Yesu, haleluya, anaitwa kwa sauti kubwa, ni kama ako mbali. Kwani unafikirianga Mungu ako mbali? Hata ukiongea polepole si atasikia Mungu. Soma usikie.
Maandiko anasema mwiteni kwa sauti, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amshwe.
Muiteni kwa sauti. Twende. Ndio. Twende. Twende. Soma. Twende.
Wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakapiga kelele,
Ati ati ati.
wakapiga kelele.
Ndio maana chura wako na kelele nyingi, na wale ambao wanafanya ibada za kelele, ibada hiyo si ya Mungu, ni ibada za Baali. Wakapiga kelele, kama huyu ni mmoja na akiongeza mwingine, hiyo kanisa itakalika.
Ai, hatari sana.
Makelele ndani ya kanisa, kelele, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, kelele ndani ya kanisa, vituko ndio zinaendelea makanisani leo. Unafikiria Mungu ako huko, kumbe hayuko. Unapata kanisa iko na watu wawili ama watatu, wameweka mpaka kibao cha kuzuilia msijue ni watu wangapi wako ndani, lakini ile kelele wako nayo utafikiria ni watu 1000 wako huko ndani. O makatana mayanto orika baba, mwingine anagonga ukuta, oh yeye. Unashangaa hii ni ibada ama ni vita? Hata wana wa Israeli wakati walitolewa Misri wakafika jangwani, Musa akapanda mlimani. Kwenye kitabu cha Kutoka fika pale 32 ni kuonyesha ibada hizo ni ibada za shetani, ndio watu wanapiga kelele. Ibada za Mungu watu wapigi kelele. Sasa nitakuonyesha ibada za Mungu watu wanafanya aje. Nitakuonyesha saa hii, soma hiyo.
Maandiko nasema 32:1.
Twende.
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
Musa wakaona Musa amekawia kushuka kutoka mlimani,
wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata.
wakamwambia Haruni, twende. Hatujui nini kimempata, twende.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizoko katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu,
Safi. Ndiyo, ndiyo. Soma.
Kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha.
Soma. Ndiyo.
Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli.
Kumbe walisema hiyo ni miungu.
Ni miungu.
Soma tusikie.
Inasema wakaondoka asubuhi na mapema,
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu,
wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani.
Ndiyo.
Watu wakaketi kula na kunywa.
Kuna kitu liruka mtumishi.
Mstari wa 5 inasema, naye Haruni alipoona jambo hili,
Twende. Naye Haruni alipoona jambo hili,
akajenga madhabahu mbele yake.
Ndiyo.
Haruni akatangaza,
Haruni akatangaza aje?
akasema, kesho, kesho,
Ati kumbe sisi Sabato leo, ati ati ngoja kesho utajionea vituko.
kesho, kesho, kesho,
Ati lini?
Kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Twende. Kesho si wanasema ndio siku ya Bwana?
Naam.
Na Biblia inasema siku ya Bwana ni siku gani?
Ya Sabato.
Lakini wakasema kesho ni sikukuu kwa nani?
Kwa Bwana.
Twende.
Wakaondoka asubuhi na mapema,
Wakaondoka kesho asubuhi na mapema,
wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani.
wakatoa sadaka, Twende.
Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze, Wacheze, wacheze.
Wakaketi kula na kunywa, Ati wakaondoka wafanye nini? Ati wakaondoka wafanye nini? Ngoja ibada ya kesho ndio tuona watu vile wanacheza. Leo mlisikia mahali kuna kelele na watu wanacheza? Mlisikia? Ndio kesho ndio mtasikia ibada kesho. Na wameanza kufanya practice mapema, wameanza Kwa sababu ya kesho wameanza.
kabisa.
Wameanza kesho ndio utasikia, utashangaa. Utasikia kesho wanafanya practice saa hii kesho. Kesho ndio utasikia ibada za ajabu. Kesho.
Na si angeheshimu Mungu aweke hiyo wimbo kwa nyumba yake.
Ndio hizi.
Leta ya Leza, Ripo ya Masata, Leta ya Ba, Leta ya Ba, Taya Lesa ya Ba, Laya Mandere Santa ya Ba, Na Mama, Kaya Mosha Yene, Kendere Mosa ya Ba, Kaya Mandere Mosha ya Ba.
Sasa mnajua chenye nasema? Mnasikia chenye nasema? Mnaelewa? Sasa anaongea vitu hata hazieleweki. Oh, makataya. Oh, mokoto. Makataya. Hii sasa hizo ni vitu gani? Tuulize Biblia. Leo kuna watu ambao wanajificha kuongea kwa lugha. Sisi hatujakataa watu kuongea kwa lugha. Lakini tunauliza Biblia, watu waongee kwa lugha zinaeleweka ama hazieleweki? Hatujakataa. Lakini leo mkituambia tuongee kwa lugha, mtuambie tunafaa kuongea aje, msomaji?
Naam.
Nipe kitabu cha Matendo ya Mitume 2, soma mstari wa 4 na uteremke mpaka mstari wake, teremka hata mstari wa 5. Tusikie kama mitume waliongea kwa lugha ambazo hazieleweki. Alafu tuambie hizi lugha watu wanaongea makanisani. Oh, makatana mayando. Oh,
ruba sheka.
Mtuambie hizo lugha mlitoa wapi? So hiyo
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4.
Na kama kanisa lenu linaongea kwa lugha hazieleweki, ukuja hapo tuambie mlitoa wapi hizo lugha hazieleweki? Maana Biblia inakataa. Soma hiyo.
Watu wakajazwa Roho Mtakatifu.
Mitume wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Kama Roho alivyowajalia kutamka.
Twende.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa.
wapi? Ndio.
Watu watauwa. Watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Twende.
Basi sauti hii iliposikiwa,
wakati watu walisikia sauti ya mitume akiongea,
makutano walikutanika.
Twende.
Wakashikwa na fadhaa. Kwa kuwa kila mmoja
Kila mmoja aliyesikia
aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ndio.
Wakashangaa wote.
Wakashangaa wote.
Wakastaajabu wakiambiana, Tazama, hawa watu wasemao si wa Galilaya?
Aje? Hao wote wasemao je, si wa Galilaya? Kwa hiyo inamaanisha kwamba mitume walikuwa ni wa Galilaya, hawakuelewa lugha nyingine. Soma tusikie.
Imekuwaje basi?
Imekuwaje basi
sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Kusikie kila mmoja kusikia lugha yetu tuliyozaliwa Kwa hiyo kama Mkamba alikuwa pale, alisikia Kikamba, lugha aliyozaliwa Kama alikuwa Mmeru pale, alisikia nini?
nayo. nayo. Kimeru.
Kwa lugha aliyozaliwa Leo watu wanaongea lugha ambazo zinaeleweka?
nayo. Hapana.
Teremka tusikie.
Waparthi na Wamedi.
Waparthi Wamedi, Waelami, safi, ndiyo, soma, ndiyo, ndiyo, soma, ndiyo.
na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya, karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu.
Hey, hata mpaka Waarabu walikuwa huko.
Naam, tunawasikia hawa
Twende. Waarabu na watu wote walikuwa pale, wakasema tunawasikia hawa
wakisema kwa lugha zetu, kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
nini nini. Tulia, kumbe walisikia hawa wanaongea nini.
Matendo makuu ya Mungu.
Na leo ati ni lugha ya malaika? Hapana, hata lugha za malaika sikia. Kwani malaika alikuja akamwambia Mariamu, orika baba baba Mariamu, alifanya hivyo?
Hapana.
Hiyo ni uongo. Ati makata na mayando Danieli, uongo hiyo. Hakuja akaongea na Danieli hivyo. Si kwani malaika walikuwa walitembelea Mariamu? Si malaika alienda kwa Danieli kumletea unabii. Msomaji,
Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na mtu jina lake Yusufu wa habari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
twende. Malaika Gabrieli, twende, soma na twende, ndiyo, ehe, ehe, hey, nani?
Akaingia nyumbani mwake akamsema, salamu uliyepewa neema.
Kumbe aliongea lugha inaeleweka, akamsalimia.
Naam.
Kumbe hakumwambia rika baba, kumbe hakumwambia hii, kumbe hakumwambia makatana mayando, kumbe hakumwambia nini tanana.
Kabisa. Hapana. Hapana. Hapana.
Haya, sasa msomaji, naomba upige hatua, naomba nipe Wakorintho wa kwanza 14 27 na 28.
Naam.
Tuulize Biblia, leo watu wakiongea kwa lugha ndani ya kanisa wanafaa kuongea aje?
Na
Hizi vituko watu wamechukua, wanasema rika baba, rika mata. Tuulize Biblia, soma.
naanza 10 nasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
Twende. Kuna sauti za namna nyingi duniani.
wala hakuna moja isiyo na maana.
Mungu anasema hakuna sauti moja isiyo na maana. Hakuna. Soma mstari wa 27.
Inasema basi ndugu, imekuwaje mkutanikapo pamoja?
14:27 ndio nataka mtumishi.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Maandiko anasema kama mtu atanena kwa lugha,
wanene wawili au watatu, wanene wawili au watatu,
ati wanene wawili au wangapi?
watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na moja na afasiri.
Tena tena, ndiyo. Leo wanaongea wawili ama watatu, wanaongea kanisa nzima.
Hapana, kanisa nzima,
Na Mungu amesema watu wakiongea kwa lugha waongee wangapi?
wawili au watatu, si kanisa nzima, tena zamu kwa zamu,
Na si tena. Kwa hivyo mmoja akiongea wengine wamenyamaza.
wamenyamaza, aongee
Huyu akimaliza huyu aongee, na huyu akimaliza mwingine aongee.
aongee, lakini asipokuwepo mwenye kufasiri,
Malizia andiko. Kuna kitu umeruka.
na mmoja na afasiri,
Mmoja katika wawili ni wa kufasiri. Kama ni watatu, mmoja ni wa kufasiri. Mmoja akiongea mwingine afasiri. Mmoja akiongea mwingine aongee, huyo mwingine afasiri. Kwa hivyo anafaa kuongea watu wawili ama watatu na si zaidi, tena zamu kwa zamu. Malizia andiko.
lakini asipokuwepo mwenye kufasiri,
Akikosekana mtu wa kutafsiri kile unaongea,
na anyamaze katika kanisa.
leo wananyamaza.
Hapana.
Unasikia pasta anasema kila mtu ongeleshe Mungu wake, kila mtu ongee na Mungu wake, ongea na Mungu wako, urikaba umakatana mayandu nzinzinzinzinzi, kata giriberia, kata giriberia, na wache mtu avocado, maana uko na matunda mengi.
Risha
Keria ke. Unashangaa hizi ni vituko gani?
Kesho.
Na hiyo ni mambo ya kesho. Wameanza kufanya practice mapema, ni mambo ya kesho, si ya leo. Hayo hadi ya kesho ndio utaona kesho vituko. Sasa msomaji, kwa hivyo wapendwa, hii mambo ya vituko ndani ya makanisa si mpango wa Mungu.
Na
Kwanza tuulize Biblia mtumishi.
na
Kwa hivyo kuongea kwa lugha Biblia haijakataza, lakini waongee wangapi?
wawili watatu zamu
Au tena zamu kwa hivyo mmoja akiongea wengine hawaongei, wengine wamenyamaza.
wamenyamaza.
Na kuongea kwa sauti kubwa Mungu amekataa.
Na
Na kuongea kwa kupayuka na kuomba kwa kupayuka Mungu amekataa.
amekataa.
Nipe Mathayo 6 ama ni 5.
6:5. Tena ni lugha ambazo zinaeleweka.
Nipe Mathayo.
Mathayo 6 mstari wake ni wa 7.
Twende.
Nanyi mkiwa katika kusali,
Mkiwa katika hali ya kuomba kama, lakini leo ndani ya makanisa watu wanapayuka payu.
msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Payuka payuka
Mungu anasema mkiwa katika hali ya kuomba msipayuke payu kama watu wa nini?
payuke wa mataifa.
Mungu amekataa.
Na ndio maana katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ukienda usome Samueli wa kwanza 1 mstari wa 10 mpaka 20, usisome, utapata ya kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa anaomba na aliomba Mungu, alikuwa anaitwa Ana, ili Mungu ampatie mtoto. Maandiko anasema katika kuomba kwake alionekana kana kinywa chake kinanena, sauti yake haikusikiwa, akiomba maombi ya kivyake. Lakini leo utashangaa mtu anaamuka usiku anaomba kwa sauti kubwa mpaka anafanya watu kwa ploti wasilale. Mtumishi, kwa sababu ya muda, wacha tupige hatua tuangalie kitu kidogo alafu tumalize.
Naam.
Sasa jambo lingine ni hivi, tuko hii misisimuko wa SDA na wao wameamua kusema hata sisi hatutaachwa nyuma katika kusisimuka. Sasa enda kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 5:12. Nataka kuonyesha watu tunafaa kuimbia Mungu aje. Sasa Wasabato nao wameamua wakasema hata sisi hatutaachwa nyuma katika vituko. Kwanza weka kamba hapo, enda Yeremia 4. Usifunge hapo. Alafu tuangalie hata Wasabato hata wao wameacha mpangilio wa Mungu. Angalia. Hata wametafuta mbinu zao za kelele. Msomaji ulikuwa unasoma wapi?
Yeremia 4:21.
Twende.
Maandiko matakatifu yanasema, nione bendera hata lini
Na yaseme. Mungu anauliza swali, nione bendera hata lini na kuisikia sauti ya tarumbeta.
na kuisikia sauti ya tarumbeta? Kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Watu ambao kuna matarumbeta pupo. Maandiko anasema watu wangu ni wapumbavu na wako na mabendera hawanijui,
hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili.
wamepungukiwa na akili. Ndio maana hata katika vitabu vyao wameambiwa, katika kitabu kinaitwa Letter 202 ya mwaka wa 1900 paragraph 4, wanaambiwa kwamba greatest care should be exercised not to give credence to the manifestation of noise, loud shouting, hysterical gesticulations, and call this the Holy Ghost. It is the bodily exercise which profited nothing. It is not the loud shouting and the bodily exercise of moving about and throwing the arms and shouting to the top of the voice that demonstrates pure and true godliness. Ile ya kutembea ho, ha, he, ha, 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 he, ha, ha, ka, ka. Hiyo Mungu amekataa. Alafu anaambiwa, wanaangalia hapa inasema should you encourage this with excitement, calling it the Holy Spirit, you are preparing yourself for one of the great deceptions that can come into the church. Yaani ukiruhusu msisimko huo wa kumarch na kwenda kurusha mikono, ukishout to the top of the voice, ho, ha, ha, hiyo unaambiwa unaendelea kualika, unaalika uongo mkubwa ambao utaingia kanisani. The Salvation Army's tactics are not to be taken up by Seventh Day Adventists. Tabia, mienendo ya Salvation Army haifai kuchukuliwa na Waadventista wa Sabato. And their methods followed out, and the church become model and fashion to run in the line of gesticulation. Ni ile mambo ya maishara, ishara, anaenda akifanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Angalia, alafu naambiwa inasema and gesticulation and loud boisterous shouting and body exercise. Ha, he, he, ha, ha, he. Mungu amekataa, lakini hawasikii, wameasi. Alafu mtu anakuuliza magugu na ngano yakae pamoja. Muulize, mbona hatusemi magugu na ngano inafaa kukaa pamoja katika makanisa ya Jumapili ama kanisa la Catholic? Ni kwa nini? Ni kwa sababu makanisa yameasi. Hata hii imeasi, hii imekataa Mungu vile anasema, wanafuata mambo yao. Sasa tunapiga hatua.
Msomaji, nataka unipatie ile nini, nikuonyeshe vile watu wa Mungu wanafaa kuimba nyimbo. Napeana mfano wa vile tunafaa kuimbia Mungu. Napeana mfano. Kwa hivyo hivi misisimuko ingine yote ya makanisa inaandaa watu kwa ajili ya alama ya mnyama. Kanisa lenu kama liko na msisimuko, makanisa ya Jumapili kurukaruka ndani ya makanisa. Kanisa la SDA nao wameleta Pathfinder March, Youth sijui nini, unafikiria umeingia kwa chief. Unafikiria ni kwa DC. Ho ho he. Unashangaa hii ni kwa chief ama ni Jamhuri Day ama ni kwa DC ama ni kwa ndio. Soma msemaji.
Inasema kuna wale wanauliza kanisa yetu ni gani? Hiyo mtatuelewa.
Tutakuambia.
Mambo Nyakati wa Pili 5:12.
Sisi tunaitwa AC, tunaitwa Wanza Sabato wana matengenezo, Seventh Day Adventist Reformers. Nasoma.
Inasema tena Walawi waimbaji
Twende. Walawi waimbaji, Walawi katika nyimbo. Soma tusikie.
wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi,
Asafu. Twende. Ndiyo. Ndiyo. Soma. Walikuwa na matoashi na vinanda na vinumbi.
wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu.
Hapana, walikuwa na rukaruka.
Walikuwa wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu.
Hapana, walikuwa na maji.
Wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu.
Hapana, walikuwa na rukaruka.
Walikuwa wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu.
Hapana, walikuwa na maji. He, he, he.
Wamesimama
Walikuwa wamesimama upande.
wa mashariki wa madhabahu wakipiga panda na makuhani 120.
Twende. Walikuwa wanapiga panda. Ndio.
Hata ikawa wenye panda na waimbaji
Hey. Wenye panda na waimbaji
walipokuwa kama mmoja,
walikuwa kama mmoja.
wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja.
Hey. Hey. Tulia. Kwa hiyo waliokuwa wanapiga panda na waimbaji walikuwa wanasikizisha sauti moja na walikuwa wanasikika kama ni sauti moja. Leo utasikia kinanda ni kama kinaenda na huko, alafu waimbaji sauti yao ni kama ni na huko. Unasikia tingongo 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 tingongo.
Tingongo, kingare, tingongo, kingare, tingongo, kingare, tingongo.
Unaona? Ndio vituko zinaendelea. Angalia sasa, uimbaji mzuri ni huu. Angalia hii, angalia. Sawa. Hiyo wimbo hata malaika wanaweza shuka waimbe. Swali, malaika wameshuka kutoka mbinguni wakaimba nyimbo? Ndiyo, Luka 2. Mniambie kama malaika waliposhuka. Ndini mnataka mniambie ndani ya makanisa leo unasikia sasa kama ni kama mpigo radi.
Wataka waya. Ai.
Unataka kuniambia ni Mungu huyo?
Nashika waya kanisani.
Wewe unataka kuniambia malaika mbinguni ati wanaimba wakikatika tu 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 tu, au ni malaika tu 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 tu? Yaani malaika wanafanya hivyo? Hiyo ni uongo. Malaika wa Mungu afanye hivyo. Soma msomaji.
Luka 2
12, 13.
13 inasema mara walikuwepo pamoja na huyo malaika
Na iseme walikuwapo pamoja na wale malaika
wingi wa jeshi la mbinguni
wingi wa jeshi la mbinguni, malaika wa mbinguni walishuka
wakimsifu Mungu na kusema,
ati wakamsifu Mungu kwa nyimbo wakisema, kumbe hakucheza, kumbe hakukatika.
wakisema hapana, hapana.
Kwa hiyo malaika wa mbinguni wanaimba na hawachezi, hawarukaruki, hawakatiki. Lakini leo utaona ndani ya makanisa watu wanacheza mpaka kama katibu. Cheza, unaona tu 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 tu, unashangaa
Na kule mbinguni
Unasikia kawimbo kanatolewa, na ukifuatilia hiyo wimbo si ya Mungu, na Wakristo bado wanasema ni ya Mungu. Unasikia kule kuna soda, kule nyama choma, kule kachumbari.
Kachumbari, ai,
Mbinguni kuna nyama choma? Uongo. Mbinguni hakuna nyama choma, hakuna nyama choma.
kachumbari.
Hata simba atakula nyasi kama ng'ombe, Biblia inasema. Angalia ingine ndio hii.
Wakiimba nyimbo mzuri unasema kwa kweli wanaimba vizuri. Si mnaona wanaimba vizuri? Wanatumia vyombo vya kuimba, si ndio? Na wanatumia vyombo vya kuimba na sauti zao. Unasikia vyombo pamoja na sauti za uimbaji, inasikia kama sauti moja. Makanisa ya Jumapili ya Kiprotestanti kitambo walikuwa naimba nyimbo zimetulia za kwaya. Leo nini kinaendelea? Ni vituko ndani ya makanisa. Vituko. Ni vituko zinaendelea ndani ya makanisa. Angalia, nani alikuwa na swali? Haya, mpe kipaza sauti huyu. Nitolee maandiko ya awali. Page 120. Mnanielewa yenye nataka kutoa? 261.1. Haya, karibu. Haya, mfungulieni mic.
Mwalimu, niko na swali.
Na itafsiri Kiswahili ndio hii, hata nimeweka hapa. Haya, uliza.
Nilikuwa nauliza kuna verse ya Biblia ambayo sikumbuki.
Naam.
Mungu alikuwa ameambia Wanaisraeli wazunguke ukuta wa Jericho wakiimba na wakipiga vinanda, na sijui ni vile sikumbuki vizuri, waliambiwa mara mwisho, ikifika mara mwisho wapige vinanda nini, washauti kwa nguvu, ndio hiyo ukuta ilipasuka.
Naam. Ianguke, naam.
Unajua hiyo verse?
Naijua.
Hiyo maandiko iko hapo.
Kitabu cha Yoshua.
Sasa kwani Mungu alikuwa anamaanisha aje kama wapige tarumbeta na vinanda na kila kitu?
Asante, asante. Asante kidogo tu.
Swali la pili ni
Wacha kwanza nijibu hiyo ndio tuende ya pili. Unaona hiyo swali? Wana wa Israeli waliambiwa zunguke Yeriko. Si ni Yeriko waliambiwa zunguke? Hiyo ni Yoshua 6 kuanzia 1. Waliambiwa zunguke Yeriko na wazunguke siku ngapi? 7.
saba
Alafu siku ya 7 wapige tarubeta. Alafu kuta Yeriko utaangu.
tangu
Walirudi kuzunguka mahali pengine ama ni hapo peke yake walizunguka?
ni hapo,
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni jambo la hapo peke yake. Hawakuambiwa kutoka hapo muendelee kufanya hivyo, ama waliambiwa hivyo?
lakini si ilikuwa sheria ya Mungu.
Ilikuwa ni agizo la Mungu la hapo peke yake. Umeshika hiyo point? Ndio maana kutoka hapo hakufanya hivyo tena. Kama ingekuwa ni agizo za kufanya kila wakati, hawangefanya hivyo, wangerudi kufanya tena tuwaone. Lakini walipomaliza kuzunguka Yeriko, hawakuenda kufanya ingine mahali pengine.
Swali la pili ni
Natumai umeelewa. Ni kama vile anaitwa nani? Ibrahimu aliambiwa toka hapa uende mahali, akatoka akaenda, si ndio? Alipotoka akaenda, si alitii hiyo sauti? Hiyo sauti ilikuwa ni ya mtu mwingine anaambiwa afanye? Hapana, ilikuwa ni Ibrahimu peke yake, si ndio? Kwa hivyo leo wewe huwezi kutoka useme Mungu ameniambia kama vile Ibrahimu aliniambia wacha nitoke niende. Hiyo ni yako. Umenielewa sawa?
nimekuelewa, ni yule mfalme anaitwa David.
Haya, swali lingine.
Kuna mfalme anaitwa King David.
King David, Daudi.
Aliimbia Daudi, aliimbia Mungu. Unajua vile alikuwa anapenda Mungu huyo King David, aliimba mbele ya wafanyikazi zake na wakubwa na wadogo kwake, mpaka nguo zake zikamwagika.
Naam, naam.
Mpaka bibi yake akamuuliza, umeimba mbele ya servant uone haya?
Haya, swali lako hapo ni gani?
Wakati David alikuwa anaimbia Mungu, kwa hivyo alifanya makosa mpaka nguo zikamwagika.
Alifanya makosa. Ngoja mpe huyu kipaza sauti usikie alifanya makosa. Nipe Amosi 6. Unajua kile ambacho mtu alifanya makosa, nani anafaa kukosoa?
Okay.
Si ni Mungu kupitia manabii wake?
Kabisa.
Haya, nipatie nini? Amosi 6.
5 6:5 kitabu cha Amosi.
Sikiza sasa kwa makini. Nasema
Alafu hakuna mahali nguo zake zilianguka, hakuna.
hakuna alafu hii kuambia nguo zilianguka, hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo kabisa.
Hakucheza nguo zikaanguka, ni yeye alitoa nguo ya juu akaweka chini, akaweka. Si kwamba alicheza nguo zikaanguka. Soma hiyo.
Inasema ninyi mnaimba nyimbo za upuzi
Twende. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda
pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi za upuzi.
kama kwa hiyo aliimba nyimbo za nini? Ampe kipaza sauti. Natumai umeelewa hiyo. Kwa hiyo Mungu ndiye kwa mfano wakati Daudi, kidogo tu ili nikusaidie. Daudi wakati alichukua mke wa Uria, nani alitumwa kwenda kumuonya? Nani alitumwa aende akamuonya? Ni Nathani, nabii wa Mungu Nathani. Sasa mambo ya Daudi kucheza kwake na hizo nyimbo za upuzi, nani aliambiwa aonye hiyo? Ni Amos. Haya, natumai umeelewa. Haya, asante. Haya, karibu.
Asante. Jambo mtumishi.
Salama, nashukuru. Vipi wewe?
Mimi niko sawa, nashukuru pia.
Karibu mtumishi Muroki.
Asante mtumishi Mutisya.
Anaitwa Joel Muroki.
Nashukuru.
Karibu.
Mimi kile ambacho kimenifanya niweze, nimekuwa nikiwafuatilia pia online, Lakini kile ambacho kimefanya niweze kusimama ni kwa sababu umesema Waadventista wa Sabato pia wameasi, na ukaonyesha, naomba irudiwe ile video ambayo umecheza hapo, ile ya Pathfinder, ile video imechezwa hapo, maana iko hapo.
Naam, naam. Naam. Hata badala ya kuchezesha hii tunaweza weka ingine.
Hakuna hiyo hiyo tu. Mimi sina shida nyingine.
Haya.
Weka pause sasa. Asante. Sasa katika hiyo, maana ulikuwa na unaonyesha vile Waadventista wa Sabato wameasi katika nyimbo. Mtumishi, unaweza niambia ni wimbo gani umeimbwa hapo?
Hii sijasema ni mambo ya nyimbo, nimesema mambo ya msisimuko. Hii excitement. Na ndio nimesoma nukuu yenu, si hii nukuu.
Sasa
Hii ndio nimesoma hii.
ndio na nataka tuisome.
Isome.
Uniambie hivi, si ndio hii imewekwa? Ninaona
Ama hata inaweza tafsiri kwa Kiswahili ndio tuisome vizuri.
haina shida, tutasoma vile vile ilivyo.
Haya.
Ninasoma, ninaona ni katika 15 LTMS.
Naam.
Inasema the great care should be exercised not to give credence to the manifestation of noise, loud shouting, hysterical
Naam. Gesticulations, ishara kidogo tu, ishara za kusisimua.
gesticulation and sawa
Wacha kwanza usome nini kitafsiri, maana watu wanataka kuelewa. Haya, anza.
and they call this the Holy Ghost.
Hatufai kuita hiyo mambo ya kupiga kelele, kutoa sauti kubwa na kufanya ishara za kusisimua, na tuite hiyo ni Roho Mtakatifu.
It is the bodily exercise
Ni mazoezi ya mwili,
which profited nothing.
haisaidii chochote, haina faida yoyote. Mazoezi ya mwili hayana faida yoyote. Endelea.
It is not the loud shouting and bodily exercise of moving about the throwing up the arms and shouting to the top of the voice that demonstrate pure and true godliness.
And asante. Inasema si kushout ama kutoa sauti kubwa na mazoezi ya mwili ya kwenda ukirusha mikono, alafu ukitoa sauti ya juu ya ambayo inadhihirisha utakatifu ama uungu wa uungu safi na wa kweli.
Hata ni mpaka hapo sasa nikuulize.
Naam.
Katika hapo hayo maandishi ambayo tumesoma, ni wapi imesema kwa kufanya hivyo wameasi?
Naam. Si tunaenda nukuu nyingine mbele. Hii ni moja tu tumesoma.
Alafu kuna tabia sipendi. Mimi nafikiria nazungumza na wewe and I'm not a man person, eh? Naomba mtumishi atulie, aweke mkono chini.
Haya sawa.
Mimi I know to read bwana. Wacha mimi.
Kidogo tu.
Mtumishi Mutisya, naomba
Kidogo kuna swali umeniuliza, ndio nataka kujibu. Umeniuliza wapi umesema wameasi. Si ndio umeuliza?
ndio nasema katika nukuu hii, kwa kuwa wamefanya hivyo. Ninauliza hapa, naomba tusonge nyuma kidogo, Tusonge nyuma, tusonge tu nyuma. Si tunasikia sauti? Hakuna shida. Katika nukuu ambayo tumesoma mpaka hapo, maana naona mpaka hapo nukuu imeisha, maana kuna full stop.
Nukuu yote haijaisha.
Na
Kile kimeisha ni hiyo sentensi mpaka hapo.
ndio hiyo full stop ina maana
Hiyo sentensi imeisha, lakini si nukuu yote imeisha.
imeisha. Sawa. So ni sawa.
Kuna tofauti ya nukuu na sentensi. Naam.
So katika hayo wamesema hakumtukuzi Mungu na kufanya hivyo mpaka that sentence, hakuna mahali imesema kanisa limeasi. Wacha tuendelee sasa kusoma.
Kidogo. Endelea.
I am instructed to say to you that you are to carry the work of truth in clear. Tafsiri.
Malizia tu and elevated dignity.
Unajua sasa
Inasema nimeagizwa ya kwamba tunafaa kufanya ama kuendeleza kazi ya Mungu mbele ya ukweli katika
kwa usafi, njia ya wazi, clear.
njia ya wazi na ambayo yani na dignity ambayo imeinuliwa. Dignity ni heshima ambayo imeinuliwa. Endelea.
Sijaona hiyo umesema.
Hii elevated dignity.
Sikuwa nimesoma hiyo. Najua kuna koma. Na mahali hiyo ingine tunamaliza.
Endelea.
Elevated giving encouragement to a mode.
Kuna kitu naruka hapa.
Okay. Okay. Dignity.
Endelea hapa hapa. That it shall not.
It shall not have one trace of wild fanaticism in it.
Yaani kwa hivyo kazi ya Mungu haifai kuonekana na kitu kinaitwa, ama haifai kuonekana na hata ka kitu kidogo hivi ka wild fanaticism. Yaani hiyo hali ya msisimuko hiyo haifai kuonekana hata kidogo. Endelea.
Fanaticism si msisimuko.
Anasema ni nini?
Fanaticism ni kama kusema theory fulani. Fanaticism
Fanatism ni kama uzushi hiyo hali.
sasa huwezi sema msisimuko mtumishi.
Endelea.
Ufai kuongeza.
Lakini bado inahusiana na msisimuko.
Tutaleta ya msisimuko tujue ni gani.
Endelea.
You are giving encouragement to a mold and pace of experience that should never be encouraged. Unaweza tafsiri.
Ya kwamba unapeana nguvu kwa muundo na face of experience ni uzoefu ambao haifai kutiwa nguvu ama haifai kukubalika. Aendelea. And the church,
And the church suppose it is Holy Ghost.
na kanisa idhanie kwamba ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit does not thus demonstrate itself.
Kwa hivyo si Roho wa Mungu anafanya kazi namna hiyo, hajidhihirishi kwa njia hiyo.
Should you encourage this weird excitement,
Ikiwa tutaruhusu hiyo msisimuko
calling it the Holy Spirit, you are preparing yourself for one of the great deception that you can come into the church.
tukiita Roho Mtakatifu, unajiandaa kwa ajili ya uongo mkubwa ambao utaingia kanisani.
Asante. Sasa kufikia hapo, kwa kufanya hivyo, bado kanisa limeasi.
Ni uongo naingizwa kanisani hiyo.
Unajua siongei na Mboni mtumishi.
Ni mimi najibu, ni uongo naingizwa kanisani hiyo.
Problem Boni ako naye, anataka nizungumze na nyinyi wawili. I cannot do that.
Haya, Mboni tulia.
Either Boni anyamaze ama asimame hapo niongee na yeye.
Haya, endelea.
Maana niko sober.
Kwa hivyo kufika hapo kanisa tayari linakubaliana na uongo kuingia kanisani.
Yes. Aliyesema hivyo.
Hii imesemaje?
Mutisia. Hebu nisomee mahali imesema kanisa itakubaliana naye. Nisomee hapo.
Imeingiza uongo, ni uongo inaingia deception great. Inasema hivi, wacha tafsiri hapa.
Wapi? Soma hapo.
Nasema you are preparing yourself for one of the greatest deceptions that can come into the church.
Now,
Yaani moja ya uongo kubwa ambazo zitakuja kanisani. Ndio hiyo.
nauliza hivi. Tunasoma hapa, si ni kweli? You should. Kama tunasoma you are.
Hapa you are preparing.
Is this the church ama ni mtu?
Si church ndio hii mtumishi. Hii ni nini?
Kumbe uko na pointer. Hivi nipe hii pointer yako mtumishi. Si ni hapa ninamulika?
Ni hapo.
Hivi nasema you are preparing yourself for one of the greatest deception that can come into the church. Kwa hivyo mtu anapofanya wasomi wa yes.
Wale ambao wanafanya hivyo wanajiandaa kwa ajili ya uongo mkubwa ambao utaingia kanisa.
Unaweza utaingia kanisani, unaweza. Si ati umeingia. Sasa wacha turudie mtumishi.
Unaweza. Aendelea.
Wacha turudie.
Hiyo tumetoka hapo, endelea. Unaweza kuingia kanisani, endelea.
Basi. Barikiwa. So kufikia hapo kanisa ya asi.
Endelea.
The Salvation Army tactics are not to be taken up by Seventh Day Adventist.
Amdunge sindano moja.
Ya kwamba wanasema utu ama kanisa la Salvation Army
Comparison.
Njia za Salvation Army hazifai kuchukuliwa na kanisa la Wasabato, hivyo tu.
ndio hiyo alipaswi kuchukua njia za Salvation Army.
Haya, kidogo, endelea.
Si ndio hapo mpaka hapo?
Naam.
And their methods followed out, and the church become molded and fashioned to run in the line of gestation and loud.
Njia zao hazifai kufuatwa.
Loud what?
Yes, shouting and bodily exercise.
Yes, hapo katika yes.
Kwa hivyo kanisa haifai kufuata hiyo.
Kanisa ifai.
Haya.
Sasa swali langu lilikuwa hivi.
Haya, swali.
Kwa sababu tumesoma na akasema kanisa halipaswi kufuata hizo njia.
Naam. Naam.
Limeasi kwa sababu ya kufanya marching kwa njia.
Haya, kidogo. Jambo la kwanza, kuasi maana yake nini?
Kuasi. Kuasi ninajua ni kwenda kinyume na amri 10 za Mungu.
Peke yake.
Na labda unielete ingine tuione, maana tuko wengi hapa.
Haya, mpe kidogo. Mpe kipaza sauti usikie. Si wewe umesema umekuwa ukitufuatilia hata kwa mtandao.
Nimekuwa.
Kwa hivyo sisi tunaposema kanisa la SDA limeasi, hatuzungumzii Pathfinder Marching peke yake. Kwanza pointi ya kwanza, kanisa la SDA limepinga Mungu vile amesema kwa hii. Si wamepinga?
Sijajua unless uniambie vile limepinga kwa njia hiyo.
Si wewe, mimi nasema kanisa la SDA zimekubaliana na marching.
Kanisa kumarch.
Imekubaliana nayo.
Lina march. Lakini katika kumarch limesema kwa kumarch limeasi.
Mimi nakuuliza kidogo, nimekuuliza wamekubaliana nayo.
Kuna mahali kama hapo lina march, ndio nauliza katika kumarch.
Jibu kwanza chenye nimeuliza. Ina march.
Wana march.
Basi kama wana march, si wamepinga hii?
Hawajapinga hiyo. Wamepinga kwa njia gani?
Ngoja, hii si imesema tusifuate Salvation Army methods.
Tactics.
Hii imesema barabarani.
Kwani Salvation Army wanafanyia wapi? Ni kwa barabara.
Kidogo, mpe kipaza sauti.
Alafu ninampea.
Mpe
Tunapozungumza isiwe na interference.
Mpe kipaza sauti.
Hautatueleza vile tunaenda hapa.
Hii inasema barabarani, imesema tusifuate njia za Salvation Army. Na nyinyi SDA ina march hata kwa mkutano wa crusade wana march, wanatembea kwa barabara Kama Salvation Army.
kabisa.
Kwa hiyo wanafanya kama Salvation Army kabisa.
Kabisa.
Wana march na imetueleza body exercise, hiyo mazoezi ya mwili ya kurusha mikono na kushout. Kurusha mikono na kushout. Na kama hujaelewa kurusha mikono na kushout ni kufanya nini? Unafanya hivi. Ho, ho, ndiyo ndio wa SDA wanafanya. Kwa hiyo ikiwa wanafanya hivyo, wamepinga roho ya unabii.
Kabisa.
Wamepinga roho ya unabii, maana wameambiwa wasitembee wakirusha mikono na kutoa sauti kubwa. He, he, na ndio wanafanya. Kwa hiyo mkiona wa SDA wanafanya hivyo, watu wa Mungu mjue wa SDA wamekosea, wamepinga vitabu vyao. Hiyo ni ya kwanza. Soma hiyo nyingine.
Na kama hawajapinga atoe. Inasema hivi, when a church depend on parade,
Twende. Ukiona kanisa linategemea parade na ceremonies na display,
ceremonies and display, be sure that inward holiness is wanting
ujue hiyo kanisa utakatifu wa ndani hakuna.
to make up for the absence of the Spirit of God,
Ili wajaze hiyo utakatifu wa ndani, maana hawana. Wanafanya nini?
to conceal spiritual poverty and apostasy
Ili wafiche umaskini wao wa kiroho Na uasi wao.
na uasi. The outside is made attractive.
Wanafanya nje ivutie. Ho, ho, ho. Hivyo ndio wanafanya. Wanatengeneza mauniform za kufanya ivutie. Hiyo paredi na hizo vitu ndio zinafanya ili wafiche uasi wao na wafiche umaskini wao wa kiroho. Maana ni maskini wa kiroho na ni waasi.
Mwalimu, naomba juu ya masaa, maana hana quotation ambayo inasema too much. Kesho akuje nayo, kesho akuje
Kuja na hiyo inasema too much.
Maana jua nikimpea tu atapiga kelele.
Si kidogo, sisi tumetoa quotation inasema tusimatch hii.
Kesho Na hata mbili.
Muda time ni mbaya.
Tunataka kumaliza.
Tunataka kumaliza masaa imeenda.
Haya, jambo lingine kidogo tu, Muroki ukienda na wenzako, mkienda kesho mtuambie, kuanzia kesho, si machi ni peke yake, tuna vitu mingi tunapinga ambazo SDA wamekubaliana nazo. Kesho mkikuja kidogo tu,
Kesho mtakuwa na kibarua.
Kuna kibarua
Na mjiandae mapema, si hadithi za Abunuwasi.
Kibarua ambacho nataka mtuletee hapa kidogo tu, Ndio maana nataka ukipewa mic ujue nini nasema.
Sikizeni vizuri maana masaa imeisha. Na ujue ni vipi utajifunga kesho.
Sisi ni wa SDA, kama kwaya ni yako tuko kazi. Hata zile vitabu naimba za nyimbo, hizo nyimbo ni za Sunday. Ni za Sunday kama hamna habari. Alafu niambie Sunday watu walikuja kuwakataza msiimbe hizo.
Na kesho mkuja na maandiko mbele ya watu.
Haya, na hii ndio nataka nionyeshe. Wacha nikate.
Nirudi mahali kwa nataka.
Finya G, ungefinya G ingekuletea
Mimi naomba tuweke mada kesho, si kuongea tu.
Ndio anasema, ndio anasema.
Hiyo ndio nataka mjipange.
Wewe mbona nyamaza?
Ndio nataka niwaonyeshe mjipange.
Aidha usimame hapa.
Na ndio maana unaona tunatoa maandiko, si maneno ya mdomo. Tunatoa maandiko.
Unless unyamaze niongee na mmoja. Amwezi.
Haya, kidogo tu. Jambo la kwanza, kesho mkikuja mtuambie kwa nini bendera kanisani, mtuambie hiyo. Jambo la pili ni hii.
Our Salvation Army.
Hizo bendera kanisani. Jambo lingine, mkikuja kesho mtuambie kwa nini mishumaa kuwakisha kanisani mchana alafu usiku.
Ushirikina.
Kesho mtuambie kwa nini.
Naomba nipewe
Jambo lingine na mnawakisha kama Wakatoliki, sio unaona vile wanawakisha.
mic.
Mkikuja pia mtuambie hivi, angalia, mtuambie kwa nini logo hii ya msalaba.
Hii ni kidogo.
Kesho mkikuja pia kwanza mtuambie kwa nini mlibadilisha hii mkaleta hii.
Kwani mic inauma? Si nipewe mic niongee.
Sio tulie, upewe maiki ni
Ndio naeleza kwanza, ndio kipewa mic ujue nini tutakuja kudiscuss.
Let
Haya, jambo lingine ambayo tunataka mtueleze ni hii.
Alafu mwalimu angoje maiki, hata akitaka tutampea aende kulala nayo nyumbani. Sio na wasiwasi.
Pastor ongee hivyo. Pasta mgani huyu? Kwani kuna pasta hapa?
Haya.
Si usubiri.
Huyo ni mtu wa mkono.
Haya.
Kuna tofauti ya mtu amesoma kama huyu, huyu amesoma lakini huyu bado.
Kusoma ni kupiga kelele bila maandiko.
Haya. Alafu ingine ni hii Mungu wa utatu. Hizo.
Naomba nipewe maiki basi.
Haya, mpe kipa sauti.
Kwani kijana, si unipe mic, shida iko wapi? Kwa nini mnaniogopa sana?
Tukakuogopi, mimi sikuogopi mimi. Sasa haya, angalia.
Wewe uniogopi najua, lakini mtumishi, unajua hii mtumishi mimi sina shida na hii. Lakini nisiwe kama nimesimama hapa nakaa kama simba hata nitakula mic niende naye bana.
Haya, asante.
Siwezi kula mic.
Haya.
Wacha wasiwasi.
Achana na huyo.
Sasa mtumishi, ninaomba hivi.
Achana, tuko pamoja. Sasa hii ni amri ya Mungu.
Naomba hivi, tufanye hivi.
Naam.
And I'm very ready.
Naam.
Kama mnataka tuongelee topic either ya msalaba, I'm very ready.
Naam.
Mnataka tuongelee Trinity, I'm very ready.
Naam.
Maana nimesikia, nimefuata, si mnaona sijawahi ongea since muingie hapa.
Naam. Naam.
Nimekuwa nikitaka kujua steps zenu ni gani.
Naam.
Na mmekuwa mnakoti maandiko, mnakoti, mnanikoti, mnaenda out of context. So I'm very ready.
Naam.
Naomba uniambie hivi na nijue ni nani nitazungumza naye, maana mimi kelele sipendi, argument sitaki. Kama ni huyu kijana Mboni niongee naye.
Naam.
Kama ni wewe I'm very okay. Kama ni Frank niko sawa.
Sawa.
So naomba uniambie ni which topic do you want us to study?
Kesho jambo la kwanza. Jambo la kwanza nataka tuzungumzie mambo ya Trinity na kwa nini SDA walipewa fundamental principles, kwa nini zikabadilishwa zikaletwa fundamental beliefs, wakaweka Mungu wa utatu.
Hiyo ni vitu vitatu nazungumza. Niambie topic moja, maana mimi sipendi turuke. Kama unataka tuzungumzie Trinity, niko ready. Hata Ndacha alikuja, hata Ndacha alikuja nikafukuza yeye kabisa.
Kesho kwanza tuna
Hata kama risasi.
sawa. Sawa. Kesho kwanza tunazungumzia fundamental principles na fundamental beliefs.
So tuzungumze gani Trinity?
Sijui kama umenielewa.
Sijakuelewa.
Kwa SDA kuna vitu mbili, kuna misingi miwili ambao imeunganisha makundi mawili. Kuna kitu kinaitwa fundamental principles na kuna fundamental beliefs.
Hivi mtumishi, hiyo haujafundisha.
Hizi zikiwa mbili
Nataka kile kitu umefundisha hapa watu wakasikia. Hii, unaona hii?
kidogo tumetaja ni vile hujakuwa.
Ni sawa, la kama imenipita, lakini nataka tu hii, maana kila siku kila siku mnaguza hii.
Haya, kesho tuanze na hii.
Sasa hii ya kesho ni sawa.
Hii hata leo tujaguza.
Hamjaguza, nimekuwa pale kwa gari sana tangu mwanzo.
Naam.
Nimekuwa kwa gari. So naomba tufanye hivi.
Hii sija hii. Naam.
Trinity hiyo utatu. Sawa sawa?
Naam.
Maana watu hapa wamekuwa wakiangalia mnanikoti mafungu. Naomba niulize sasa hivi, ni wewe tutazungumza na wewe ama ni nani?
Kidogo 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 tu Moroki. Kidogo kidogo Moroki.
Yes.
Usiseme tuna quote.
Yes.
Fanya hivi. Kesho watu watakuelewa kama unasema ukweli ama unasema uongo.
Kweli.
Lakini usiseme tuna quote.
So tunazungumzia manda ni utatu.
Utatu kesho.
Si ni sawa?
Hivyo.
Si mmesikia hiyo?
Na kwa sababu wajipange.
Watu
Na kwa sababu watu wengi wanaelewa tutakwama kwa Biblia.
Hakuna taabu.
Kesho.
Hakuna taabu mtumishi.
Kesho tunakwama kwa Biblia.
Ni Biblia na Biblia peke yake.
Peke yake.
Umefanya vizuri.
Kesho kwa Biblia.
Hiyo kesho tuanze saa ngapi manda?
Mnataka tuanze saa ngapi?
Saa 9 mpaka saa
9 ni mapema, ni mchana.
Saa 9 tukua tumekuja.
Kesho tunaanza saa 10 kamili, tuko hapa kuweka mitambo saa 10.
Sasa mtumishi, hata ukitaka kama mnataka kuprint picha,
Naam.
Zangu wapendwa, leo
muprint kabisa, naomba tu
Picha.
Tumalizane na mambo ya mada.
Sasa hii
Tunakuja tuache mambo mingi.
kesho ni manda.
Kesho.
Sasa niulize mtumishi, ninakuja kuzungumza na nani?
Naam.
Wewe, Frank,
Yoyote.
Wewe unataka kuzungumza na nani?
Si yako tayari. Yako tayari.
Hatuwezi sema yoyote. Mimi niko peke yangu hapa, ni nyinyi mtoe mmoja wenu.
Toeni tusikie.
Wewe si zungumzi na wewe. Tuzungumze na nani? Ni huyu, ni wewe.
Anataka kuzungumza na
Unataka kuzungumza na nani?
Ene, lakini akuwe ni mmoja na asingiliwe na mtu mwingine.
Kesho.
Sawa.
Muone vile watahema hapa.
Ajue kesho.
Sawa, unataka nani? Yoyote, si ndio?
Yeyote.
Haya basi.
Lakini akizungumza mtu mwingine asizungumze.
Sawa.
Msomaji asikomenti chochote. Ni mimi na yeye.
Kabisa.
Sawa.
Haya. Watu wa Mungu, tunataka kuomba ili tuweze kumaliza. Kesho tunataka watu waelewe ukweli kuhusiana na Mungu wa utatu. Tukiona Mungu wa utatu ndio ukweli, tumfuate. Na tukipata ni wa uongo tuachane na yeye, tuachane na yeye. Sio ni ukweli? Kesho tukipata Mungu wa utatu ni wa uongo, tuachane na yeye. Tukiona ni wa ukweli tufuate yeye. Tufuate yeye. Tunaomba ili tumalize, tusiende kama hatujaomba. Tunaomba. Tunaomba watu wa Mungu, tunaomba tusiondoke kabla hatujaomba. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi umetukirimia jioni ya leo. Tumeweza kujifunza mambo mengi. Tunaomba mahali ambapo watu wako hawajaelewa vizuri, endelea kuweka sawa ili watu wako wazidi kuelewa na ukweli. Neema yako tutoshe, tubariki pamoja zaidi mno. Bwana, jitukuze katika eneo hili, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Mungu awabariki na Yesu atoshe. Tuna usiku mwema. Tuonane kesho majaliwa. Karibu sana, barikiwa ndugu yangu. Nashukuru. Na tutaandaa mahali watu watakuwa.